Napendaga nikimuonya mtu aelewe. Wewe hujaelewa bado, nitakuelewesha.
Hilo hapo.
Kifaranga, siku zote umekuwa mtu wa kuharibu mipango yangu. Kila siku njia zangu unaleta vikwazo. Sasa basi, huo mpango wangu hautafeli. Nitaendelea kufanya mpango wangu mpaka niukamilishe. Ila kwa sasa, kwa kuwa umeharibu mpango wangu, wacha niondoke. Nitarudi kwa wakati mwingine, kwa sababu mimi mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto. Nina njia nyingi sana za kukamilisha mambo yangu.
Dada, twende.
Tulia kwanza hapa sasa.
Mwanangu Bonta. Bonta, maisha yetu yanazidi kuwa magumu na hatuna pesa na hatuna amani. Tutaishi maisha haya hadi lini?
Ni kweli mwanangu. Unajua ni bora uwe ukose vyote kuliko una pesa, huna pesa, huna amani. Yaani ndakuwa maisha ni bure. Yaani kwa kweli tunaishi kwa mashaka sana yani mwanangu. Hadi mwenyewe mimi nawaza, yani nashindwa kuelewa yani haya matatizo yanatoka wapi. Sasa pesa hatuna, amani hatuna. Tunaishi kama wanyama ambao tunawindwa kila mara.
Kabisa. Lakini Bonta, hayo yote wewe ndio umesababisha. Kama sio wewe kutoa wazo lako la kipuuzi, tusingekuta tunateseka hivi leo hii. Huyu kiongozi anatutafuta kwa sababu wewe ndio ulitoa wazo, twende kwake, atatupa sijui nguvu, tutakuwa na uwezo, tutaenda tutapata mali. Haya yote hizo mali ziko wapi? Kuna mali tulizopata? Kama sio kutoa ile wazo, sisi tungekuta tunateseka mpaka leo hii, tunawindwa na kiongozi ambaye tu anataka katuchinje.
Dunga, tayari ushaanza mambo yako ya kulaumiana.
Mimi nakwambiaga kila siku,
Sasa kama kweli mimi nimetoa hilo wazo, kwa nini usilikatae? Mbona umelikubali?
aliyetoa wazo ni nani?
Mimi ndo nimetoa wazo, basi ungelikataa. Sasa huu sio muda wa kulaumiana, ni muda wa kuangalia ni jinsi gani ya kufanya.
Mimi nakwambiaga, lakini unasema nakulaumu. Mimi nitabaki kukuambia maana ni ukweli.
Shani, uliwezaje kugundua kwamba yule sio mdogo wangu Miki?
Dada, mimi naweza kugundua mtu mzuri na mtu ambaye sio mzuri. Mimi na uwezo huo. Nilimgundua yule kwamba sio mtu mzuri.
Sasa inawezekanaje? Kwa nini ajibadilishe kuwa mdogo wangu?
Dada, kama nilivyokuambia, mimi na uwezo wa kugundua hivyo. Sijui kwa sababu gani nilijibadilisha na kuwa mimi.
Sawa Shani, lakini hata yule aliyejibadilisha pale ni mdogo wangu pia. Lakini mdogo wangu yule anajihusisha na mambo mabaya sana. Yule ni mchawi, anafanya mambo ya kichawi na ana roho mbaya sana. Na sijui kwa nini aliniita pale. Sijui alitaka nifanyeje mimi jamani.
Dada, kuwa makini tu.
Sawa mdogo wangu, twende.
Sawa dada.
Mnaogopa nini? Msiogope chochote, kwa sababu leo sijaja kwa ubaya, bali nimekuja hapa tumalizane mimi na nyinyi.
Kwa kuwa mna haki ya kutofanya kazi na mimi, na mimi siwezi nikaendelea kuwalazimisha. Hivyo basi, nahitaji leo hii tumalizane kila kitu. Hapa nimefuata haki yangu. Kwa kuwa nyinyi hamtaki kufanya kazi na mimi, na mimi nimeona kwamba mna haki na nyinyi pia kutofanya kazi na mimi. Sasa nahitaji mnipe makalio yenu na masikio yenu ambayo mliniahidi nyinyi wenyewe kwa midomo yenu, kwa sababu mlikuja mkanilazimisha sana. Mimi nilikataa, lakini mkanilazimisha, mkanifosi kuwakubali nyinyi kwamba kuwa vijana wangu, na mimi nikaingia katika mtego wenu. Hivyo nahitaji mnipe hivyo vitu ambavyo mliniahidi, kwa sababu hivyo ndivyo vilikuwa mkataba wangu na nyinyi. Wewe unipe masikio yangu na wewe unipe makalio ambao ulisema kwamba kiongozi, nipo tayari hata kukata makalio yangu ili nikutii wewe. Basi biashara itakuwa imeishia hapa.
Makalio?
Haki gani unaomaanisha? Makalio yako si hayo unayo? Masikio yako si hayo unayo?
Sina muda wa kupoteza. Muda huu huu nahitaji hivyo vitu mnipe.
Bonta, kimasiara siara hivi hivi, huyu jamaa atakuja kutufanyia jambo kubwa zaidi. Tunavyomkimbia hivi, mwisho wa siku tunashangaa maisha yetu yamepotea, kwa sababu mambo makubwa pia huanzaga hivi hivi kidogo kidogo. Fikiria wewe mwenyewe, kiberiti kule ndani zilizokaa ni njiti. Ukichukua njiti moja ukawasha, unaweza hata ukaishika mkononi hivi na isikutishe, lakini washa sehemu ambako moto unashika, huo huo moto ambao ulianza mdogo unaweza ukateketeza mtaa mzima na dunia nzima. Mimi na jambo nataka nikwambie, kuna mtaalamu ambaye mimi namjua. Huyo mtaalamu ni kiboko, sifa zake mimi nazisikia muda mrefu sana. Anaweza akatusaidia kwa sababu ya sifa zake, hajaishi ndoga na kitu. Huyo mzee ni hatari, yaani ni mtaalamu mganga, hajaishi ndoga na kitu. Sifa zake nazisikia zamani sana. Anaweza akatusaidia kwa sababu ya sifa zake, hajaishi ndoga na kitu.
Mganga? Dunga, wala usiniambie siku zote hizo mpaka inafikia hatua huyu mpuuzi anatufuatilia, hatuna raha, hatuna amani kabisa mtaani. Tumekuwa kama machokola, tunahangaika mara kwa mara, anatufukuza fukuza tu, anatuwinda kama swala. Sasa sikia mwanangu, hilo ni bonge moja la wazo. Wazo zuri sana. Huyo mganga unayesema. Sasa tukamfanya huyu mpuuzi anayejiita kiongozi huyu asitufuatilie tena. Kwa sababu tumechoka kabisa.
Yaani ni ushenzi huu. Tutakimbia hivi hadi lini? Inabidi na sisi tuende kwa huyo mzee tumuonyeshe dawa yake. Na naamini huyo mzee haizi shindwa kitu. Lazima tutamnyoosha huyo mshenzi.
Na kweli inabidi tumuonyeshe kwa sababu tumechoka kufuatiliwa. Oya, inabidi sasa hivi tutoke hapa twende kwa huyo mtaalamu mwanangu. Wenzetu hamna kuchelewa.
Sawa, hamna noma. Twende sasa hivi.
Dada, mimi nimeshafika njia ya kuelekea nyumbani. Kwa hiyo naomba nikuache nielekee nyumbani.
Sawa mdogo wangu, tuonane tena siku nyingine.
Sawa dada.
Haya, kwa heri.
Sawa, kuwa makini.
Haya.
Odi mtaalamu. Mtaalamu. Mzee Kibondo. Mzee Kibondo.
Hapa ndo kilingeni kwake, mbona nini?
Au atakuwa ametoka nini bwana?